Jana kulikuwa na tamasha la Yanga Day. Tamasha la Simba Day tulishazungumza Alhamisi. Leo nitajikita kwenye tamasha la Yanga Day, then nitatoa mtazamo wangu katika matamasha yote mawili, Yanga Day na Simba Day. Kwenye upande wa burudani, mimi kwenye mpira, jana ilikuwa tamasha zuri kiukweli. Lilikuwa tamasha zuri la kawaida yake. Yaani siwezi kusema wow, yani kwamba wow. Yaani ilikuwa ni tamasha funika, Ilikuwa ni tamasha la kawaida tu. Hata kwenye upande wa shows lilikuwa tamasha ambalo halina mjonjo nyingi sana. Ila baadaye baada ya kuja Zuchu nafikiri ndio tamasha lilianza kuchangamka kwa sababu ya ukubwa wa jina la msanii Zuchu and staff. Sasa ukija kwenye tamasha niliona show za Dogo Paten, nikaona show ya Meja Kunta, nikaona show ya nani tena? Ya Dvoice, nikaona show ya Zuchu. Yaani zile ambazo nimeshuhudia mpaka zimeisha. Na Kontawa nilimwona anakimbia anakimbizana uwanjani, Kontawa pia aliperform. Nilipenda Dogo Paten alifanya show nzuri kiukweli. Na kama unavyojua nyimbo zake ni nyimbo pendwa, moja ya nyimbo ambazo zinapendwa sana. Sikupendi, sikutaki, aliperform pale na ile afande akaperform. So kwa sababu ya aina ya msanii ni miongoni mwa vijana ambao sasa wanafanya vizuri na wamefuatiliwa sana. So ikawa sio shida sana yeye kufanya show. Kwa ikawa ni hata nyimbo akichapa watu wanaifahamu. Dogo Paten ni mgeni kabisa kwenye matamasha ya viwanjani. Hii ndio mara ya kwanza na perform kwenye hizi Simba Day na Yanga Day, ndio kwa mara ya kwanza Dogo Paten na perform. Kaimba vizuri Dogo Paten, lakini Meja Kunta pia ana uzoefu wake, ana nyimbo zake zinapendwa. Kafanya kwa kiasi chake, sio kwamba tuseme wow wow wow. Ni ndio maana waga nawaambia kwenye show au kwenye muziki kuna hit song, kuna nyimbo kali, kuna nyimbo nzuri, kuna nyimbo ya kawaida, alafu kuna nyimbo mbaya. So ambapo mtu kafanya show nzuri haimaanishi ni kali kinoma, haimaanishi yes, haimaanishi ni mbaya. Kafanya show nzuri. Kwa kafanya kwa kiasi chake. Akaja Dvoice, Dvoice naye akafanya, ila Dvoice akafanya kaimba kwa sababu zinafahamika nyimbo zake pia, na ni msanii kutoka WCB, obviously anakuwa na ile fan base yake, mashabiki wa WCB lazima watampa support and stuff. Lakini kitu ambacho kimekuja kumpa nguvu ni pale wakati anawachezesha wachezaji wa Yanga kina Shabalala, kina Pacome, alipokuwa anamwambia cheza sio nini Kuganda tu, cheza Kuganda sio nini, ikawapa nguvu. Ikampa nguvu show yake na mashabiki kwa sababu wanapenda wachezaji. Kwa ikawa kama vibe limeamka na nini, Shabalala akacheza pale and stuff. Wale jamaa wakaongeza vibe kidogo kwa Dvoice akaperform. Kwa sababu pia sio mzoefu kwenye matamasha ya uwanjani, kafanya show nzuri kwa kiasi chake. Kiukweli kafanya show nzuri kwa kiasi chake. Baadaye ndo akaanza kutambulisha wasanii. Sijaelewa kwa nini Dvoice alilia. Ni kitu ambacho najiuliza. Kwa sababu au hakutarajia, kwa sababu hata the way alivyokuwa anaimba nyimbo zake zilikuwa hazishabiani kabisa na kuwa na feeling emotion zile. Yaani I don't know why nikajikuta akamkuta jamaa analia. Kwa sababu hivyo hata nyimbo zake kama anavyosema sio nyimbo ambazo za kusema labda zinaleta emotion, labda zina feeling sana, au labda alifurahi kupata vibe, alifurahia kupata nafasi au nini, alilia akaimba imba pale nyimbo yake ile na Mbosso na nini na nini, kaondoka. Kwa akafanya nzuri kwa kiasi chake kiukweli. Baadaye akaja, baada ya kutambulisha ndo akaja Zuhura. Of course ya Dvoice amefanya kwa level yake. Kwa level yake ya usanii kafanya show nzuri kwa level yake. Sio wow, kafanya show nzuri kwa level yake. Kajitahidi afanye mazoezi. Ngoja niwaambieni, kuna vitu tusipovizungumza tutaua industry. Kama hatuwezi kuwa wa kweli tutaua industry. Dvoice, fanya mazoezi. Fanya mazoezi ya kuimba muda mrefu, kwa sababu wewe unajichosha na huna mazoezi, unaimba huku unakimbia. Yaani lazima utakata upepo. Kuna watu wazoefu na hizo kazi ambao wana uwezo wa kukimbia huku wana perform. So bora uchague sehemu yako moja ya kuperform show. Basi. So Dvoice alikata pumzi, of course, kila mtu aliona. Kuna muda pumzi ilikata akawa na hema, kwa sababu unafanya show unakimbia. Unafanya show unakimbia, unatumia nguvu sana kuliko kufanya kazi. Fanya mazoezi my brother. Wewe ni mzuri sana kwenye kuperform. Una energy, una vibe, unajua namna ya kuconnect na mashabiki. So ukiweza kufanya mazoezi utakuwa performer mzuri sana.
Utakuwa best performer kabisa. Angalia kwa mfano Zuchu. Zuchu ka perform show kamaliza, huoni kama kachoka. Mfano tu huo mdogo. Zuchu ka perform kamaliza, kashuka, huwezi kuona kama Zuchu kachoka. Kwa sababu gani? Yeye alichagua setting zake au setup zake, akafanyia show pale pale kwenye setup zake. Hajazunguka uwanja kukimbizana. Ndio maana akafanya show ni kama haja, yani kama mtu ambaye hajatoka kwenye show, katoka vizuri kabisa, hajachoka, hajahema, hajafanya nini. So D Voice, fanya hayo mazoezi. Sasa one thing nataka kuzungumza. Najua watu wengi wanatamani kusikia nani show ya nani kali kati ya Mbosso na Zuchu, kwa sababu tunazungumzia hao, kwa sababu ndio walikuwa main character au main ndio headliner wa hizi show. Mimi nije kwenye tukio la Simba nilizungumza, leo nazungumzia Yanga. Kwanza, msanii ambaye katisha kwenye interest ni Zuchu. Zuchu katisha kwenye interest, yani wala tusitake kudanganyana, na ndio maana nikwambia kama tunataka kweli hii game ikue, lazima tuwe wa kweli, tusilete ushabiki. Tukileta ushabiki tunaua game. Katika mtu katisha kwenye swala la ubunifu, creativity ambayo inaendana. Mimi ile nini la kufunika rono, just a swags, ndio kwamba kama surprise, kila mtu ana style yake ya kuja. I don't know alitengenezaje. Mimi ninachozungumzia ni creativity. Si kaja na kitu gani utajua wewe. Creativity lazima tumpe credit Zuchu. Katika show zote mbili, Simba na Yanga, creativity Zuchu yuko up. Hawazidi wenzake hata kama ni 1% ila kawazidi kwenye creativity. Zuchu ndio katisha kwenye creativity kwa sababu hata creativity zake zinaendana na tukio. Kwa mfano, kuna muda kuna kajukwaa fulani kametengenezwa kama radio speaker. Yaani ile ni kitu ambacho kiko kwenye muziki, kumaanisha kwamba hii ni show ya muziki. Hata juzi wakati nazungumzia show ya Mbosso nilisema Mbosso ameingia amepoa, nikasema Mbosso ataweza kweli? Mimi nilisema hivi. Ukija kwenye Yanga, interest ya Chino Wanaman was the best. Alitisha sana kwa ilikuwa kama surprise, kama mazombi, was the best. So ukija kwenye interest nazungumzia kwanza namna ya kuingiaje kwenye show. Zuchu namba 1, namba 2 Chino Wanaman, namba 3 Mbosso Khan Mushegere. Namna walivyoingia Zuchu katisha, wala tusitake kuongea vitu vingi. Ni kitu ambacho unajua, ngoja, target ya wasanii ni nini? Target ya wasanii kufanya vyote hivi ni kutaka kuzungumziwa. Kutaka kuzungumziwa. Kuzungumziwa ndio biashara. Msanii akitengeneza mazingira ya kuweza kuzungumziwa in bad way or in good way, kwake ni biashara. Ndio target ya wasanii. Watu wengi hawajui. Katika hilo Zuchu kawini. Interest yake wengi wameikejeli, wengine wameisifia, lakini kwake ni biashara. Yaani mimi waga najaribugi kuwafungua kitu nielewe. Biashara ya msanii ni kuzungumziwa, kwake ni biashara. Trust me, hata ukienda mtaani inawezekana topic kubwa kwa sasa hivi ni show ya Zuchu. Na hata jana ndio maana anasema interest ya Zuchu, ubunifu wa Zuchu kuliko hata game. Tazungumzia hata ya Mbosso. Topic kubwa ni show ya Mbosso. Hata wachambuzi wa mpira waliingia wakawa wanachambua muziki juzi ni show ya Mbosso. Hiyo ni show yazungumzia interest, ubunifu. Mbosso alichowini ni kile kiclip kile. Yaani katika sehemu Mbosso kawagaragaza wasanii wenzake wote. Ni ile clip ile anashoot anakimbizana kwenye mameli, maboti na ile yale mavideo ya. Best of the best. So Zuchu top 10 over 10. Interest 2 10 over 10. Mbosso nampa 9. Na Mbosso nampa 8. Chino 9. Mbosso, kilichomfanya Mbosso asifike kwenye interest ni wale watu waliopaka paka rangi na wale mashabiki, which is it's normal. Yes, nazungumzia interest ya uwanjani, sijazungumzia ubunifu bado. Nazungumzia interest na ubunifu. Zuchu kazidisha creativity. Alikuwa na vitu vingi ambavyo vingi sasa watu wengi wamezungumzia kwenye creativity bila kuzungumzia show yake. Na hata yeye concentration yake ilikuwa ni kwenye creativity, kawekeza zaidi kwenye creativity. Na Zuchu kazidisha kwenye ubunifu, kawekeza zaidi kwenye ubunifu, kwenye creativity, mambo mengi. Nashangaa hata meneja wake anasema na hayo alikuwa machache. Ulikuwa unataka ufanye nini? Vile tu.
Mimi kiukweli nimependa stage zilivyokuwa zinabadilika badilika, zile zinavutia, lakini zilizidi. Ingetakuwa labda stage mbili tatu, mbili au tatu tu, zinazidi zikiwa nyingi. Alafu kingine, show muda mrefu sana. Kitu ambacho kimeibeba show ya Zuchu ni creativity. Yaani mimi nazungumza leo, nazungumzia ubunifu, ndio kitu ambacho kimeibeba show ya Zuchu. Na kitu ambacho nimependa kwenye show ya Zuchu ni pale taa zilizimwa, alafu akasimama madensa wakawa wanatoa makoti hivi. Brother, that was next level. Ile setup ikaendana na wimbo ambao alikuwa anaimba Zuchu. I think that was ni kosa la management. Why kila saa msanii analalamika taa? Hapo ndio maana anasema too much is harmful. Why kila saa msanii analalamika taa? Ina maana management kazi yenu nini? Yaani lazima mwambie, nyie ndio mnafanyia vitu mazoezi. Kim my brother, ile vinaondoa creativity, vinaondoa kitu kinaitwa credibility. Vinaondoa credibility kwa sababu msanii na watu timu yake ambao wapo kule nyuma kwenye masuala ya taa kwenye control room lazima wajue sekunde ya 10 tunazima taa, sekunde ya 20 tunawasha taa, sekunde fulani kitu fulani kinaondoka kinaletwa kitu fulani. Msanii analalamika washa taa, niwashie taa. Come on, nyie mmezima. Msanii analalamika zima taa, zima taa, nyie mmewasha. Maana yake ni kwamba connection ya msanii na timu yake ilikuwa haiko strong. Sasa hicho nataka tumlaumu msanii kwamba ndio hivyo. Of course ndio vitu ambavyo vinapunguza credibility kwenye show. Sasa tumlaumu msanii? Kwa nini tumlaumu msanii? Na wakati nyinyi ndio hamjataka kucheza na akili ya msanii, alikuwa anataka vipi na nyinyi mnatakiwa kufanya vipi? Sasa msanii anawaambia na iko live. Kwanza msanii anataka anavaa zile headphone na vile vimaiki ambao nyinyi mtakuwa mnawasiliana naye. Taa zinawaka, Zuchu jiandae, taa zinawaka. Anabadilisha kama kuna kitu ya kubadilisha. Sasa msanii anamwambia washa taa, zima taa. Yaani kwanza ni kama Zuchu alikuwa na mawasiliano na wale watu mameneja wa uwanja na sio timu yake. Kuna vitu vidogo sana ambavyo tunataka tuviondoe kwenye matukio makubwa kama haya. Msanii kila saa zima taa, zima taa, washa taa, achana na taa za mashabiki. Nikisema taa mtasema labda taa za mashabiki. Nazungumzia taa za uwanjani ili kuendana na setup ya kwake ya stage. Hiyo ni mapungufu ya management. Msanii anaposema niko kwenye sini fulani, mnamwambia ukishafika kwenye sini hii, baada ya sekunde 10 tunazima taa, baada ya sekunde ya 30 tunawasha taa, baada ya sekunde ya 40 unashuka unaenda stage nyingine au unashuka chini. Maana yake mawasiliano ya msanii na management, nazungumza kwenye ubunifu, hayakuwa sawa. Msanii kafanya kila kitu alichokuwa anaweza kufanya show, alafu Zuchu usipaniki, just relax, usipanie hivyo. Na ndio maana nimeona mitandaoni watu wanajaribu kusema ulipania kumfunika Mbosso kwa sababu wewe ulipania. Yaani hadi unavyo perform you're not happy. Why? You are the queen. Why you're not happy Zuchu? Zuchu hayuko na furaha, ana perform why? Unajua, ngoja nimwambie kitu moja. Show unavyofanya haumfanyii msanii mwenzio ambao labda alifanya show fulani. Unafanya kwa ajili ya mashabiki. Kwa mfano, nakutolea mfano tu. Angalia Mbosso alivyokuwa na connect na mashabiki. Yuko relaxed yani. Yuko humble. Yani hadi mashabiki, yes we feel it. Yo, msanii wetu nini anasifia. Bwana nimetafuta nafasi, nyie nawapenda. Yes, see. Mie nawapenda sana nini, nyie ndio watu wangu nini. Lakini Zuchu umepanic, sura umekunja. Why? Why mama? Umefanya show nzuri. Yaani sio kwamba umefanya show mbaya. Show nzuri, na mimi nataka nije kwenye performance baada ya kuzungumzia vitu vyetu creativity na nini. Nije kwenye performance ilikuwaje? Ndio maana nakwambia usipaniki. Usipanie mama. Yaani okay, relax. So watu wengi unawapa nafasi ya kuzungumza, ah, huyu kapania, huyu kampania Mbosso, kwa sababu ulipanic. Why una panic? Just relax mama. Sio kitu kibaya, but unawezaje kuconnect na mashabiki zako? Kuwafanya kwamba wewe ni mmoja, wafanye kwamba wewe ni wakwetu, wafanye wewe na wewe ni sisi, ni kitu hiki kimoja, we are happy. Mashabiki wanashangilia msanii ka panic. Yaani hiyo that's a mistake. Ni kwa msanii. Usipaniki, usipanie. Just relax, relax, relax. Fanya show, deliver. Show ya uwanjani Inatakiwa wape watu burudani alafu endelee kukumiss. Usiwape watu saa zima una perform nini, na watu wanataka kuangalia game. Yani ifika muda watu wanachoka, wanaangalia, wanataka mpira. They need the game. Ilifika muda Zuchu ana perform, taa zinazimwa taa, ukiangalia kwa nyuma wachezaji wanafanya warm up. Come on man, that was not good. Mchezaji anafanya warm up, anashangaa taa zinazimwa. Why? Why huo muda wote timu inapoingia kufanya warm up, mashabiki kwanza, mimi mwenyewe nikawa nasoma alama za nyakati kwa mashabiki. Mashabiki wengi wakawa na concentrate na wachezaji. Watu wanataka kuona wachezaji wapya wanafanya mazoezi, alafu msanii ana perform. That was not good my brother. I don't know why inazidisha muda hivi. Najaribu kuzungumza mapungufu kwanza. Show ya jana sio kitu kizuri. Washabiki wale wameenda kwa ajili ya mpira, sio kwa ajili ya muziki. So maana yake kitu kilichopo kichwani kwao ni mpira. Msanii anaenda pale kuperform kwenye ule muda wakati wachezaji wanajiandaa ndani, wachezaji wanapumzika, labda wanaoga baada ya warm up, msanii ana perform. Wanapoingia uwanjani, kila kitu kinatakiwa kukatika pale. Yaani timu ikianzia ku warm up, kila kitu kikate. Haiwezekani wachezaji wana warm up, Zuchu ana perform. How come utatengeneza connection nzuri kati ya mashabiki na msanii? Sasa ndo nije kwenye show. Show ya Zuchu ilikuwa kali, ilikuwa nzuri. Show ya Zuchu katika kitu ambacho alimiss ni selection ya nyimbo. Unajua mimi ukiniambia watu wengi watataka, na hapa ndo nataka nizungumzie utofauti wake na Mbosso. Of course, katika kitu Mbosso kilimempa credit. Hiki lazima nizungumze. Katika kitu Mbosso amepata credit ni ile clip ile ya Mad Max ile. Ile kaua sana my brother. Yani no comeback. No comeback. Ile clip haina comeback. Ile kaua sana. Basi tu yani najiuliza tu, light wangeruhusu waingie uwanjani ingekuwaje? There is no comeback kwa kile my brother. Haina. Vile vingine watu wanafanya, wasanii wanafanya vya kawaida tu. Haina comeback ile ya Mbosso. So nije kwenye performance za wasanii. Zuchu ka perform vizuri sana. Ile show ya Zuchu, moja ya mapungufu yake ambaye kafanya, hakuwa na selection nzuri ya nyimbo ambazo zingeweza kuleta connection kati yake na mashabiki. Nyimbo nyingi za Zuchu sio popular alizo perform jana. Trust me. Not popular song. Kali, nzuri, ila sio popular. Mimi kuna nyimbo alikuwa na perform hata sizijui. Kuna nyimbo akaimba nikasema wallahi tena, wala siongee uongo. Halafu pia nyimbo za Zuchu nyingi, na ndio maana nimemwambia tusipozungumza ukweli hatuwezi kusaidia game na hatuwezi kuwasaidia wasanii wetu. Lazima wawe makini kwenye selection ya nyimbo, nyimbo ambayo itakufanya uwe utengeneze connection na mashabiki. Yaani nikiimba na yeye anaimba. Kwa mfano nyimbo za Zuchu nyingi zinabagua. Kwa mfano hakuna mwanaume ambaye anaweza kuimba I clean, I nini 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 chumbani. No one can sing that. Hakuna. So maana yake nyimbo umepunguza crowd ya kukushangilia hapo au ya kuimba na wewe. Selection ya nyimbo, kulikuwa na haja gani ya Amanda? Amanda ni wimbo wa watu gani? Alafu uwanjani wako watu gani? I clean, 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 and then I bring nyumba. You have to sing. Tena nyimbo ambazo Zuchu kaimba na Diamond, zile cheche, si mtasubiri, ni nyimbo kali mno. Ile ngoma na Ray Vanny. So kuna selection ya nyimbo ambazo unajua ndo kitu ambacho Mbosso kawapiga wengi. Mbosso alichowini selection ya nyimbo ambazo pia ziko popular, zinafahamika, ambayo akiimba sio tu zinafahamika, zinapendwa, ambazo akiimba anajua hao hao lazima waimbe. So wasanii wana nyimbo nyingi, but you have to choose. Na hicho ndo kwa sababu ime take time sana mpaka unakosa nyimbo za kuperform. You have to select five, only five songs, tano tu, hata zikizidi hata sita unaunganisha, lakini nyimbo ambazo ziko popular na zinapendwa. Kwa mfano ile nyimbo wanaimba kama kwenye nyimbo fulani aliimba mwishoni zile live zake, zile ni nyimbo ambazo Zuchu angetakiwa zipe muda sana. So kuna nyimbo ambazo utabagua aina ya watu ambao utapata crowd, watu washangilie.
Utapunguza watu ambao watafanya watu waimbe na wewe. Kwa tayari kwenye kuconnect na mashabiki kuna mistake, kwa sababu hakuna wimbo ambao utaweza kuniconnect mimi na shabiki. Yaani nyimbo zako zinabagua watoto na wanawake. Hakuna mwanaume atakaa hapo mwenye akili anajielewa akaimba I clean, I si nini, I break down, si chumbani, si vitu gani, nani ataimba? Tayari kwenye mapungufu unapunguza ile crowd ya watu kukushangilia. So selection ya nyimbo, managers, ni kazi yenu. Kuna nyimbo ambazo lazima utengeneze mazingira ya namna ya eneo ulilopo. Mbosso alichowini, ameselect nyimbo ambazo anajua hapa wataimba tu. So kija mimi kwenye creativity nampa Zuchu ya uwanjani pale uwanjani, performance Mbosso. Yaani ukitaka mimi niwe mkweli, na hii siongee kwa ajili ya kumkata, naongea kwa ajili ya for the game. Tuzungumze kwa sababu ya game, tusizungumze kwa sababu ya kupraise mtu. Tukitaka kupraise mtu tutakuwa tunasifia vitu ambavyo havina maana. Kwenye performance Mbosso, simple. Ndio maana nakwambia kuna vitu vingi sana Zuchu angetakiwa ku relax tu. Unapaniki nini? Why umekasirika una perform umekasirika? Why? Me, I don't know. Angalia namna Mbosso alivyoweza kuconnect na mashabiki kwa kuwafanya mashabiki kuwa, yani kuwa sehemu yetu, kuwa sisi. Hapa nazungumzia utofauti wa show ya Zuchu na Mbosso. Ingawa nimezungumzia show, ubunifu wa Zuchu. Zuchu ndio msanii pekee ana confidence ya kushindana na wanaume, but anatakiwa kuwa humble. Sasa Zuchu uliwekeza muda mwingi kwenye ubunifu, kwenye mabango, kwenye nini, but performance you have to be more. Unaweza ukafanya kubwa zaidi, na hapo ndio wasanii wetu wanamiss. Ukifanya huu ubunifu haimaanishi ndio show kali. Ubunifu ni mbwembwe, mbwembwe za kufanya wewe uwashawishi watu wakufuatilie, but watu wanataka waimbie. Ukishafanya ubunifu wote huu, watu wanakusubiri waimbie. Nimependa hiyo live yake, najua ni live ya studio recorded, but well, that was the best my brother, that was the best. Yani umeifanyia mazoezi hiyo live na itakuwa itumike vile. Selection ya nyimbo anazungumzia pale. Zuchu ana perform, anaanza kuimba nyimbo ya taratibu, anaruka, anaimba nyimbo ya vibe. Akimaliza ya vibe, anatuimbia nyimbo ya taratibu. Akishamaliza kuimba nyimbo ya taratibu, anakuja nyimbo ya vibe. Listen, mimi ninavyofahamu, hata Mbosso nililiona hilo, ninavyofahamu, we have to choose namna ya kuacha mashabiki. Kama unaanza nao taratibu, wapeleke taratibu, alafu baadaye unabadilika, unapanda. Ukipanda ukashuka, ukija kupanda tena huwezi kuwapandisha. Anza nyimbo za kushuka za low, za taratibu, alafu nakuja nyimbo za kupanda, za kupanda unamaliza na nyimbo za kuruka. Yes, Mbosso ameua kwa sababu ameweza kuselect nyimbo ambazo ni popular na zinapendwa na zinafahamika. That is the mistake ambayo Zuchu na sijui na timu yako ilifanyaje. Na wakati wana nyimbo nyingi kubwa na kali na anaweza kuimba. Nani aliyewaambia ukienda uwanjani tu unatakiwa kuruka tu, watu waruke tu? Oh. Watu wanatakiwa kuimbiwa, waimbe, warekodi, wapate memories. So ukileta comparison kati ya Zuchu na Mbosso, Mbosso was the best. Wala tu hiyo iko wazi, wala tutake kuvuta vutana. Mbosso was the best. Kitu kingine Mbosso aliwin. Mbosso kaperform muda mdogo. Kwa anaondoka mashabiki wanamhitaji. Taka kucompare kwa sababu watu watataka kucompare. Mbosso was the best. Yaani Mbosso hata mashabiki wa Yanga wanatamani Mbosso angeperform. Mbosso the best kabisa. Yaani hiyo wala tusitake kuzungusha. Katika mwaka huu Mbosso ndio kaondoka na alama tatu kwenye show za haya matamasha. Nimeona hadi ma dancers wanazungumza, ah, tumewapiga. Brother, msifanye kwa ajili ya kupania mtu. Mimi nimeona clip za madancers TikTok. Ah, tumewamaliza wale. Wao walifanya, sisi ndio. Usifanye hivyo. Usifanye kwa sababu mlienda kumfunika Mbosso. Hilo ni tatizo. Fanya wewe, yani fanya wewe kwa level yako. Na inawezekana hata baada ya show ya Mbosso kuna vitu viliongezwa, kwa sababu hadi madancers wanazungumza. Mimi clip ninazo, wanatoka kwenye show wanarekodiana wanazungumza. Usipaniki, usifanye kwa ajili ya kumkamia mtu. Yote hayo lazima nimpongeze mwamba mmoja. Mimi ngoja niwaambieni kitu moja wanangu. Huwa naumia sana Ninapokuwa namkosoa Diamond, Alikiba, naniumizaga hata mimi, lakini ndo kazi huwa inaniumiza. Ni wasanii ambao mimi nawaheshimu sana. Diamond, Alikiba, man, hey. Hawa ni washikaji ambao mimi nawaheshimu sana. So linapokuja swala namkosoa Alikiba au namkosoa Diamond, kwanza inaniuma. Hawa ndio wamefanya mapinduzi kwenye game ya Bongo Flava. Vitu vingi wala hata sitoki kuzungumza. Hawa ndio wamekuja kuifanya Bongo Flava ipendwe ndani na nje, tena kwa ukubwa, kutokana na ushindani wao. Nimegusa hiki kwa sababu nataka kusema hiki. Vyote vinavyofanyika lazima tumpongeze sana Diamond. No matter what Zuchu kafanya show mbaya au kafanya show nzuri. No matter what Mbosso kafanya show mbaya au kafanya nzuri. Mind you, game ya Bongo Flava imekamatwa na WCB. Game ya Bongo Flava, tena Bongo Flava sio tu mpaka Afrika Mashariki, imekamatwa na WCB. Nilikizungumza hiki na nakirudia kukiongea kwa sababu lazima tuwe na sehemu ya kuweka kumbukumbu. Ukitaja game ya Afrika Mashariki, WCB ndio imekamata game ya Afrika Mashariki. Wasanii walioko pale pale ndani sasa hivi au hata wasanii waliotoka. Huwezi kuvusha tukio la kiburudani lifanyike kwenye nchi asihusishwe mtu ambaye kawe kutoka WCB au msanii. Niongee tu kwenye muziki. Asihusishwe msanii ambaye kalelewa na Diamond. Lipi? Kwanza hiyo tukio litakuwa tukio gani? Katika wasanii wakubwa saba, tano wametoka kwenye mikono ya Diamond pamoja na yeye. Wasanii wenye namba 7, 5 wametoka WCB kwa Diamond. Wasanii wenye ushawishi 7, 5 wametoka kwenye mikono yake. Wasanii wenye nini 7, 5 wametoka kwake. Angalia matukio ya mpira ya mawili, hii Simba Day na Yanga Day. Angalia michuano ya CHAN. Sinakuja AFCON 2027, mtaniambia. Leo hii tunasifika muziki wetu, wasanii wenye numbers nyingi, wasanii si wenye matuzo mengi, wasanii wenye nini? Faida ya game au faida ya Diamond? Tulizane tu. Je, anayefaidika ni Diamond peke yake au game? Of course yeye lazima afaidike kwa sababu ni biashara. Lakini asilimia kubwa game yetu inafaidika. Ukimsifia Harmonize popote unamsifia Diamond. Ukimsifia Rayvanny popote unamsifia Diamond. Ukimsifia Mbosso popote ni Diamond. Lava Lava popote Diamond. Zuchu popote Diamond. This nigga, yani huyu jamaa, yani huwezi kumkwepa sasa. Ndio maana mimi huwa nazungumza tu. Mshikaji, tumpe heshima. Ndio maana mimi mwanzo nilizungumza nikasema, light tungetaka kweli nini wizara BASATA wangetaka tukuze hii game, jamaa angepewa kitengo kama balozi wa sanaa ya burudani au kitengo fulani wherever. Diamond, tunataka tufanye kitu fulani, tunataka tukuze biashara ya muziki hii, tunafanyaje? Tunataka tutoboe tupeleke wasanii kimataifa, tunafanyaje? Tunataka tupeleke singeli kimataifa, tunafanyaje? Tupe mbinu. Mnampa mchoro, yeye anafaidika kivyake kama ni kulipwa, alafu industry inafaidika. Tunapokaa na watu wenye impact kubwa kwenye game kama hawa na hatuwezi kuwatumia, baadaye ni kama Kanumba. Kanumba game haikuweza kumtumia, bali wengi walikuwa wanatafuta kutengeneza ushindani naye, lakini baada ya kuondoka Kanumba, kaondoka na mchoro wote wa Bongo Movie. Diamond ana mchoro wa Bongo Flava humu. Kama hatuwezi kumtumia mapema, unahisi leo Diamond, siwezi kuongea neno baya, aseme tu kaacha muziki na hataki mawazo au kahama kabisa, Bongo Flava naye imeondoka hii. Sasa hivi ndio hatuwezi kukuza tena wasanii kwa sababu Diamond hasaini wasanii WCB. Alikiba kapambana kashindwa. Hakuna bidhaa Alikiba kaitengeneza biashara sasa hivi, haipo. Harmonize hakuna bidhaa kaitengeneza ni biashara sasa hivi, haipo. Ray Vanny hakuna bidhaa kaitengeneza ni biashara, haipo. Nani bwana biashara utacompete ni vijana wa WCB? Nani? Diamond katusetia standard ya muziki. Ha? Leo hii kila mtu anashabikia mazao yake, kila mtu anashabikia mazao yake, kila mtu anashabikia mazao yake. Diamond ndio godfather. Nilizongea juzi vizuri sana Ruge alivyokuwa, sasa hivi ndiye mrithi wa Ruge kwenye muziki, hau nikaelezea. Sasa ukitaja kila msanii mkubwa katoka kwake. Yaani sina haja ya kumesha ni kurudia, nisha tukuze muziki wetu. Kwa sababu Diamond akipewa nafasi kwenye sehemu nyeti atasaidia kiwanda kizima, sio tena WCB. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Banga. Tukutane next time. Ciao. Banga nimemaliza.